Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa cha kwanza naitwa JACKSON MALINYINGI, bondia kutoka Mabwepande. Mimi nashangaa kwa kweli kwamba nimepambana vizuri na hata watu wote kuwauliza. Mimi nimeongoza ile ambaye kipambano lote. Lakini nashangaa ile mtu anakuja kwamba kutoa sare. Sasa sijajua kwamba anataka si mpaka tuue ndio ajue kwamba tumeshinda au vipi. Lakini labda kwamba niwaambie huu ndio mwanzo. Afu nakuelekea bora tuuane. Yaani hicho mimi ndio chobaki yani. Songei tena yani. Umeona? Bora tuuane. Hata kama umekosa sehemu ya kuzika Mabwepande nitaenda kukuzika. Msitu mkubwa sana ule. Unaweka karibuni 50 na kuzika mna hakuna mtu anajua. Bora iwe hivyo. Nimemaliza.
Shukrani sana. Peter, tuanze na majina yako.
Naitwa Peter Toshi Mlwale, natokea jimu ya Firestone chini ya kocha Badi.
Peter Toshi, umepanda ulingoni siku ya leo na dhidi ya JACKSON MALINYINGI na umetoka draw. Pengine tatizo ilikuwa ni nini ama sababu ni nini? Watu wamekuzoea mara nyingi, kadri unapopanda kwenye ulingo unaibuka na ushindi, lakini leo umetoka draw. Tatizo ni nini?
Moja ni moja ya matokeo, afu cha pili ni changamoto ambazo zipo, lazima uzipitie ili ujifunze.
Pengine matarajio yako ni yapi baada ya mchezo huu kwenye mechi zijazo?
Na imani nitajirekebisha na nitakuja kucheza vizuri zaidi zaidi ya leo hii. Najua nimewakosea mashabiki zangu na mwenyewe pia nimejiangusha, ila na imani mechi zijazo nitakuja kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Naitwa Juma Islam Sule.
Juma, umepanda ulingoni siku ya leo na Shedafa John, umeibuka na ushindi. Pengine siri yako ya ushindi ni nini?
Da, siri yangu ya ushindi ni kumwomba Mungu na kufanya mazoezi kwa juhudi. Nilifanya sana mazoezi kwa juhudi na nimemwomba Mungu. Mpaka leo nimefanikisha jambo hili.
Kuna baadhi ya raundi mlikuwa mnaonekana mko sawa ama mko kwa namna moja ama nyingine mmetoshana nguvu, lakini umekuja kuibuka na ushindi kwenye hili, ni ipi siri?
Siri kwa sababu muda wote nilikuwa nanyoosha, muda wote nilikuwa napiga target. Japo tulikuwa tunashambuliana ndio taratibu, ila mimi nilikuwa napiga muda mwingi target. Yeye alikuwa apigi target japo alikuwa na nguvu. Ila mimi target nilikuwa nazipata. Japo nilikuwa napiga ngumi moja moja, ila zilikuwa zinafika. Ndio siri yangu ya ushindi leo.
Sasa una lipi la kuambia mabondia ambao wanakuja kucheza dhidi yako katika mechi zijazo? Una lipi la kuambia mabondia ambao wanakuja kucheza dhidi yako katika mechi zijazo?
Naomba azidi kukaza. Maana wakaze kwanza, wazidi kukaza moyo, wasikate tamaa. Wapigane mpaka mwisho wa raundi. Waje kusuhudia matokeo yao. Hivyo.
Shukrani sana.
Sawa blaza.
Rudi kocha.
Naitwa Hamisi Stamili Dikumbwaya. Kwanza namshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika muda kama huu. Pili nimshukuru Semunyu kwa kuandaa mpambano mzuri kwa kuangalia vijana ambao chipkizi kwa ajili ya malengo ya baadaye. Lakini tatu niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kukuza tasnia yetu ya boxing. Nishukuru Juma ametrain vizuri, japokuwa hapa kati alipatwa na msiba jana wa shangazi yake kwenda kwa ajili ya kwenda kuzika, lakini kwa ajili wajibu wa kazi tuwajibike kazini. Nikamjenga kisaikolojia kwa ajili ya nini kupambana. Lakini shukuru Shedafa ni bondia mzuri na mwalimu wake mzuri amemwandaa vizuri. Isipokuwa kwenye kuna vitatu. Nguvu haiwezi kuzidi akili. Nimemtrain bondia yangu kwa ajili ya akili. Wakati mwingine panapolazimika kutumia akili atumie akili. Ukitumia akili utafanikiwa, ila ukitumia nguvu pasipokuwa na akili, kwa mwenye akili huwezi kufanikiwa. Nimemjenga kisaikolojia bondia ili aweze kujua mpinzani anatumia mfumo gani. Nikaona mpinzani anatumia zaidi kutaka kutumia nguvu. Kamwambia Juma atumia nguvu na akili. Kwa hiyo ndio tumefanikiwa juu ya haya, na niwashukuru wote kwa pamoja wale support Dikumbwaya Foundation, nguvu ya umma haipingwi. Kwa hiyo baada ya hayo ndio tupata mafanikio haya. Bondia yuko vizuri na ametengeneza matokeo mazuri. Kwa hiyo uzuri wake umekuja kuonekana baada ya kuonekana mpambano wake kutumia akili vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana juu.
Tena majina yako.
Kwa jina naitwa Shedafa John.
Shedafa John, umecheza na Islamu, umepoteza. Pengine tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo anainama sana. So mimi nataka tupigane, yeye anataka kuinama inama kwa mpaka akanigonga kichwa nimepata cutting. Lakini sio bondia mbaya, bondia mzuri. Bondia mzuri na nitaongeza mazoezi. Yaani kwanza mimi sijakubali kama nimepigwa, yaani ikiwezekana li mechi, mimi namtaka leo kesho.
Pengine ikitokea imerudiana, una lipi la kuahidi wana Tandale?
Anaahidi nampiga vizuri. Yaani kutoka na leo nimepoteza, kutoka na yeye anainama sana, afu mimi nataka tupigane, anainama inama. Unajua nataka tupigane, sasa hivi nishajua mchezo wake, nitacheza naye vizuri, nitampiga vizuri. Na ahidi ndugu zangu wasichoke, Wasichoke yani kupoteza hivi hapa. Kwa sasa sijawahi kupoteza. Hii ndo mara ya kwanza na nitajitahidi nisipoteze tena mapambano yangu yote yanayokuja.
Shukrani sana.
Naitwa Lazaro Edward kwa majina kamili. Lazaro Edward, ila kwa umaarufu naitwa Lazaro Mshenzi. Mshenzi.
Lazaro amekuja kwa ajili ya bondia gani?
Sina muda wa kuhoji yani. Kwamba mwenyewe hata ukiangalia tu unamwona hata kwa picha yani.
Shedafa.
Joni.
Shedafa Joni.
Kabisa.
Sasa matokeo ya Shedafa Joni yamekuwaje?
Siwezi kukataa kwa sababu yameshatokea. Naweza kukataa tayari yashatokea, mimi siwezi kukataa kwa sababu yashatokea na zile ngumi tu. Asa mshindani.
Tulipokuja Tandale mlisema mnampiga mapema tu, lakini leo mmepoteza. Yale maneno yenu mnasemaje?
Ili kwamba ni mapema tu. Kwa ni mistake kidogo tu imetokea na tumekubaliana na mambo yaliyotokea pale, lakini kesho tutajirekebisha na mambo yataendelea kama yalivyoendelea.
Ulisema ufungwe kamba, utaenda kumsaidia Shedafa, lakini hujaingia Na Shedafa kapoteza mapema, umeshindwa kumsaidia.
Mapema tu. Sasa hivi yani, hata kama sasa hivi ndio naenda mimi, makosa yake narekebisha mimi. Makosa yake narekebisha mimi. Sasa hivi yani, hata kama unanipandisha pale, hata kama unanipandisha pale, makosa yake narekebisha mimi.
Sasa unalipi sasa la kuambia wana Tandale mkirudi leo?
Wangoje kwanza kidogo tu, wataona labda turudiane. Labda turudiane, nitamwambia mdogo wangu umekosea hichi na hichi na hichi. Pale kidogo tu. Mimi yani pale nikakosea kidogo tu. Mdoto na wewe mrefu, yule mfupi, unakosaje kumpiga? Wewe hivi una
Sasa unalipi sasa la kuambia Watanzania kuhusiana na Shedafa?
Naomba turudie ile pambano. Afu mimi nitajua jinsi gani ya kumkocha yule, tumpige.
Shukrani sana.
Mapema tu.
Shukrani sana.
Na yani tunampiga mapema tu. Na mimi mbona niko nampiga mimi mapema tu. Mapema tu niko Yaani sina masala koji.
Shukrani sana Lazaro.
Na yule ni najua kakosea kitu kidogo tu. Kitu mistake ndogo tu alobugi, lakini iko ni mapema tu kwamba tunamaliza mapema pambano.
Poa, poa.
Au unasemaje?
Fresh.
Tukutane tena siku nyingine.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare.